Baraza Mutunga. Tabarani. Ni sisi wana malenga, tupo tena jukwaani, mara hii twayalonga, mandhari kuelezeni, ijapo tu vitulanga, mtusikize jamani, mandhari tametameta, njooni tujaze miti. Zamani tuliumia, nchi ilipokuwa kavu, miti tulifakamia, kukata mbichi na mbivu, makazi tukavamia, ya mito, simba na ndovu. Mandhari tametameta, njooni tujaze miti. Ndipo miche tukazua, ya miti kupanda hima, ikanawiri mitaa, mmonyoko kukoma, mito tukaiokoa na kuvitunza visima. Mandhari tametameta, njooni tujaze miti. Mvua ilopotea sasa itanyesha tena, vyakula vitakolea, shibe itatanda tena, madovu yatarejea, misitu kujaa tena, mandhari tametameta, njooni tujaze miti. Miti ni pambo hakika, ni pambo la mazingira, wageni watafurika, nchi yetu iking'ara, misongo itapunguka, akili kuvuta mara, mandhari tametameta, njooni tujaze miti. Miti inalo jukumu la hewa kuisafisha, kaboni iliyo sumu, hiyo inaiyeyusha, viwandani zamuzamu, miti inaiendesha, mandhari tametameta, njooni tujaze miti. Salamu tukifungia, mandhari kuyaboresha, kizazi tutakilea, turadhi kukiridhisha, pamoja tukijitoa, dunia tutaikosha, mandhari tametameta, njooni tujaze miti. Swa dakta.
Siku hizi kumezuka mtindo wa kulalama, watu tunapoudhika hatuchelei kuzoma. Hali ikiharibika tunaishia kugoma, tukishiriki migomo tuwe na utu rohoni, tuwe na utu rohoni, tukiwepo migomoni, tusivuruge amani wala kuzua mazani. Jiwe kurusha jamani, sio ungwana mwandani, tukishiriki migomo tuwe na utu rohoni. Na wanafunzi shuleni mambo akiwa beni beni, mara moja tu njiani, eti chakula ni duni. La kushangaza jamani, twachoma hata mabweni, tukishiriki migomo tuwe na utu rohoni. Na wanafunzi shuleni wanapogoma walimu, twahofia mitihani itatuia migumu. Twaishia darasani tukifunzana kwa zamu, tukishiriki migomo tuwe na utu rohoni. Mgonjwa hujifilia kwa ukiwa kitandani, macho ana yakodoa akipapa mtimani. Tabibu mmemkimbia amekwenda mgomoni, tukishiriki migomo tuwe na utu rohoni.
Na mtazamaji, najumuika nawe tena kwenye sehemu ya kikapu cha malenga, na baada ya kupata tumbuizo kutoka kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Athi River na kusikiliza mashairi hayo mazuri, na kaa kikao na Daktari Suzy Nandama Sumbi ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta kupata tu uchanganuzi wa mashairi hayo na pia kujifunza tu fani ya ushairi na masuala yanayohusiana na hayo kwa niaba na vile vile manufaa ya yule mtazamaji ambaye ni mtahiniwa wa mtihani wa KCSE ambao tayari umeshang'oa nanga. Karibu sana daktari.
Asante sana Hadia.
Naam, tukiangalia mashairi ambayo yamewasilishwa na wanafunzi wa shule ya upili ya Athi River, tunaona shairi la mazingira pale Akiwa wanafunzi wanazungumzia zaidi kuhimiza kupandwa kwa miti, kuhimiza kunadhifisha mazingira na pia kutunza wanyamapori ili kuleta tu ile dhana ya kuwepo kwa mazingira masafi ama mazingira safi na pia mazingira yanayovutia. Unaweza kuzungumziaje maudhui ya mada hiyo iliyochaguliwa na Malenga?
Maudhui yako sawa kwa sababu mazingira ni jambo muhimu sana, kwa sababu wanafunzi wamekariri wakionyesha kuwa ni vizuri kuwa katika mazingira safi, kwa sababu mazingira chafu yaweza kuletea madhara, yaweza kuletea labda ugonjwa, yaweza labda kuletea shida katika labda wakati wa vyakula vyako utapata kuna nzi. Yani kuna shida nyingi ambazo zinaambatana na mazingira, kwa sababu uchafu kwa jumla hutokana na mazingira yako.
Na mazingira chafu.
Ndio.
Mada nyingine ya shairi ambalo tumeona likighaniwa na huyu binti anaitwa Felicia, amezungumzia swala la mgomo.
Ndio.
Na sijaona utunzi wa aina hiyo kwamba wanazungumzia kitu ambacho mara nyingi kinafanywa mara kwa mara kwenye taasisi za elimu.
Mm.
Mara tunaona wahadhiri kama nyinyi wa vyuo vikuu mmegoma, tunaona walimu wa JSS wamegoma, na wanafunzi ni kama wanawaambia walimu wanaogoma walimu wao kwamba wanapogoma wawe na utu rohoni, kwa sababu pia wanafunzi wanapoteza, wanajifunza wenyewe darasani, wanajisomea wenyewe, wengine ni watahiniwa.
Mm. Mm. Mm.
Ni mada ya kichokozi, lakini nafikiri imegonga ndipo.
Mm.
Unaweza kuzungumziaje?
Ni mada nzuri Hadia, na kwanza ni kwa mimi mwenyewe binafsi sipendi migomo. Lakini wakati mwingine unapata kuwa migomo ndio inatusaidia hasa katika nchi kama hii yetu ambapo serikali wakati mwingine inazembea ama labda mwalimu amezembea. Kwa hivyo wakati mwingine labda migomo ndio inasikika, kwa hivyo ikawa ndio mbinu ambayo watu labda wanataka kujieleza. Lakini kwa kweli migomo haifai, kwa sababu mwanafunzi hupoteza, mwalimu pia huyu ambaye anaambiwa asigome pia anapoteza, kwa sababu utakuja kufidia, na wakati unakuja kufidia labda hata umekaa wiki 3 4, ushaanza kusahau kile ambacho ulikuwa unafunza, unaanza ni kama kutapatapa. Kwa hivyo hii migomo kwa kweli haifai. Na mimi binafsi ningependa mahali ambapo tuna serikali, tuna asasi ambazo zinafanya kazi bila kuleta migomo, na ikifikia mahali ambapo hatuna migomo, kwangu nitafurahia. Kwa hivyo wale wanafunzi wana haki ya kusema hivyo.
Na si hawakuzungumzia walimu peke yake, ingawa tumeona beti kadhaa zimegusa taasisi za elimu, lakini tumeona pia wamezungumzia taasisi za afya wa madaktari wanapoingia kwenye mgomo.
Mm. Mm. Mm.
Tukiona kwamba kumekuwa na migomo ya madaktari kadhaa kwa muda mrefu mwaka huu peke yake.
Mm. Mm.
Hiyo nayo pia ilikuwa inazungumzia swala hilo hilo la mgomo, na nafikiri labda aliona wakizungumzia walimu peke yake ama taasisi za elimu peke yake, wale ambao hawahusiki na taasisi hizo hawatahisi kwamba ni walengwa wa shairi hilo.
Mm. Mm.
Kuchagua kujumuisha walengwa zaidi kwa kuongeza labda madaktari katika masuala ya mgomo kwenye shairi kama hivyo, ni ubunifu wa kiwango gani, na pia unauzungumziaje wewe binafsi?
Mm. Kile mtunzi ambacho mtunzi alitaka kufanya ni kuonesha tu katika jamii yetu yale ambayo yanajitokeza, kwa sababu fasihi ni kioo cha jamii. Kwa kweli wale ambao hugoma si walimu pekee, si madaktari pekee. Hata juzi tumekuwa na wanafunzi ambao walisema watagoma kama hawatapewa, sijui shule ipi hii, ambao walisema watagoma kama hawatapewa chai ya maziwa, hawatapewa nafasi ya kwenda kuona mpira. Kwa hivyo kugoma ni kama ndio hali yetu ya maisha kila siku. Kwa hivyo yeye mtunzi alitaka kuonesha kuwa haya ni mambo ambayo yanatendeka na yanaleta athari ambayo ni hasi, athari ambayo si nzuri. Kwa hivyo alitaka kuonesha, na si katika sekta ya elimu pekee, si katika sekta ya afya pekee. Alitaka kuonesha kwa upana kuwa ni jambo ambalo linatuathiri sana sana sana.
Na amezungumzia beti ya tatu, wanafunzi pia akiwasihi wanapogoma wasivuruge shughuli shuleni, wasichome sehemu shuleni na mabweni, ambapo tumeona nafikiri visa kama hivyo vikitokea mara kwa mara.
Mm. Ndio. Mm. Kabisa.
Naam, hongera sana kwa wanafunzi waliowasilisha shairi, kwa mwalimu aliyowatayarisha, na vile vile kama malenga ni tofauti na hawa wawili, basi pia kongole kwake.
Mm.
Tukirejea kwenye sehemu yetu ya kila kipindi, Ambayo sasa tunapeana kidogo ufahamu na mafunzo katika fani ya ushairi.
Ndio.
Tulikuwa tumezungumzia usomaji wa ushairi kwenye kipindi kilichopita na Daktari Lina, na nafikiri hatukumaliza, tuna kidogo tulisalia kuyamaliza. Tungependa kuendeleza kwa niaba ya yule anayetizama ambaye angependa kujua na pia ambaye ni mtahiniwa hususan. Fani ya ushairi ni pana. Usomaji wa ushairi ni miongoni mwa fani ya ushairi. Na utaratibu wenyewe unakwendaje? Ni yapi ambayo labda hatukuyagusia kipindi kilichopita na ni muhimu kwa watu kuyafahamu?
Labda kwa kumkumbusha tu msikilizaji, Daktari Lina alijikita hasa kueleza kuwa ni vizuri kuelewa ujumbe wa shairi, na hayo katika lugha ya kifasihi tunayaita maudhui. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa mtunzi anataka kutoa ujumbe upi. Na licha ya hayo kuna kile tunaita fani, na maudhui na fani ni shilingi kwa ya pili, kwa sababu fani ni mbinu ambazo mtunzi hutumia kuwasilisha ujumbe wake. Ametumia mbinu zipi kuwasilisha ule ujumbe? Kwa mfano katika mashairi utapata kuwa mtunzi yaweza kutumia tamathali za semi. Kwa mfano anaweza akatumia tashbihi, anaweza akatumia istiara. Na labda tu kwa manufaa ya wanafunzi ambao wanafanya mtihani, tashbihi ni mbinu ambapo mtunzi hulinganisha kitu kimoja na kingine. Kwa mfano anaweza akasema kuwa huyu mwanafunzi ama huyu kijana ni mrefu kama twiga. Kwa hivyo analinganisha urefu wa twiga na urefu wa yule kijana. Kwa hivyo lazima unaposoma shairi kumbuka kuwa ni kazi ya fasihi, na kazi ya fasihi huwa na lugha yake. Kwa hivyo tafuta tamathali za semi ambazo mwandishi ametumia, tafuta nahau katika lile shairi, tafuta methali, sababu hautakosa methali, tamathali za semi, hautakosa pia nahau katika ama methali katika shairi. Kwa hivyo hicho ni kitu kimoja, angalie lugha ambayo mwandishi ametumia, lugha ya kisanaa. Jambo la pili, mwanafunzi angalie nafsi neni. Nafsi neni ni yule ambaye anasimulia shairi. Kwa mfano shairi la haki za watoto, unaweza ukapata kuwa yule ambaye anasimulia mara nyingi si mtunzi. Mtunzi huwa amechukua muhusika fulani kwenye shairi ndio anasimulia. Kwa mfano, mtoto yualilia haki zake, anataka apewe mahali pa kulala. Kwa hivyo msimulizi katika lile shairi ukapata ni mtoto ambaye anasimulia. Waweza ukapata shairi lingine ni mfanyakazi yuasimulia masaibu ambayo anapitia. Anasema kuwa labda anapatiwa mshahara mdogo ama anafanyishwa kazi nyingi. Kwa hivyo mtunzi huwa na mtu ambaye anasimulia shairi ama ujumbe, na yule ambaye anasimulia ujumbe ndio nafsi neni. Kwa hivyo wanafunzi ambao wanafanya hasa mtihani wa KCSE, ningependa kuwakumbusha kuwa unaposoma shairi kumbuka kuna nafsi neni, na ni swali ambalo mara nyingi huja kwenye mtihani. Ndio.
Na mengine ni yapi unapoletewa shairi kama mtahiniwa umelisoma kama alivyotaja Daktari Lina mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, umetafuta maudhui, umejua kuna tashbihi zipi zimetumika, misemo gani imetumika. Labda kwa kuongezea tu kama alivyoyataja masuala ya umbo ama kutambua umbo la shairi Daktari Lina, yapi mengine unaweza kuyatilia mkazo wakati mwanafunzi ama mtahiniwa anafaa kutambua umbo la shairi?
Asante sana Hadia. Tayari Daktari Lina alizungumzia mambo ya kimsingi. Kwa mfano, jua shairi lina mishororo mingapi? Kwa sababu unapojua shairi lina mishororo mingapi hukusaidia kujua ni shairi la aina gani. Kwa mfano, shairi ambalo lina beti 4 ni tarbia. Shairi ambalo lina beti mishororo mitatu ni tathlitha. Shairi ambalo lina mishororo mitano ni takmisa na kadhalika. Kwa hivyo inakusaidia kujua hili shairi ni la aina gani. Jambo lingine muhimu ni kuwa hasa kwa shairi la Kiarudhi utapata kuwa kuna kina cha kati na kina cha nje. Kwa hivyo lazima uangalie vizuri ujue, je, kuna mtiririko katika Shairi lile. Kwa mfano kama kuna mtiririko, utapata kila beti ina kina kile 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 cha kati na kina kile kile cha mwisho ama cha nje. Kwa hivyo lazima ujue shairi ambalo mtunzi ametunga ni shairi ambalo vina vinatiririka ama ni vina ambavyo havitiririki. Katika fani pia ni vizuri mwanafunzi aweze kuangalia wakati ambapo anachambua shairi atumie misamiati ambayo ni ya ushairi. Kwa mfano kina cha kati kinapatikana katika sehemu ya kipande cha ukwapi, kwa sababu mshororo waweza kuwa na vipande viwili, na ukiwa na vipande viwili shairi hilo linakuwa na ukwapi na utao.
Na utao.
Lakini pia shairi laweza kuwa na vipande vitatu, ukapata kuwa una sehemu ya ukwapi, utao na mwandamizi. Kwa hivyo lazima ujue hii misamiati, sababu unaweza ukaulizwa swali kwa mfano, je, vina vya ukwapi katika ubeti wa kwanza? Kwa hivyo misamiati ya ushairi lazima mwanafunzi aweze kunata ama aweze kutambua misamiati hiyo ili aweze kujibu maswali vizuri. Kwa hivyo hayo ndio naweza kuongezea, kwa sababu mtunzi anaweza kukuuliza swali lolote kutokana na umbo la shairi. Na umbo, kumbuka, ni kile kinachoonekana, na hilo ni umbo la nje, lakini kuna umbo la ndani. Umbo la ndani ni yale ambayo yanazungumziwa katika lile shairi. Na kuna, kwa hivyo mara nyingi haya masuala yanakanganya muundo na umbo.
Na umbo.
Lakini kumbuka muundo ni jinsi kitu kilivyotengenezwa. Kwa hivyo unaweza ukasema shairi hili lina mishororo minne, shairi hili lina vina na mizani.
Lina beti kadha.
Waweza ukasema pia shairi hili lina kibwagizo, sababu ni vitu ambavyo unaona. Kwa hivyo huo unakuwa ni muundo wa nje. Na muundo wa ndani mara nyingi sasa ni yale ambayo labda yanazungumziwa na mwandishi. Kwa hivyo ni vizuri kujua pande zote, kwa sababu haya yote ni muhimu wakati unapochambua shairi, yani yanahusu maudhui na fani. Ndio.
Asante sana daktari kwa kututilia mkazo kwenye masuala ya umbo la shairi, masuala ya kuangalia wakati unasoma shairi. Yote hayo yatakuwa yanamnufaisha mtazamaji ambaye ni mtahiniwa na yule ambaye pia anapenda tu fani ya ushairi. Mtazamaji, tunafika tamati ya sehemu hiyo ya Kikapu cha Malenga. Nimshukuru sana Daktari Suzi na Ndama Sumbi kwa kuungana nasi na kutusaidia kuchanganua sehemu hii, na pia vile vile kwa wale wanaotazama pia ambao ni watahiniwa, kila laheri napoendelea kufanya mitihani yenu. Nami nakomea hapo, lakini nakusihi usiende mbali. Sehemu ya mihemko inakujia ndani ya muda usio mrefu. Na mtazamaji, tupo katika shule ya msingi ya Athi River. Nimejumuika na wanafunzi kwenye shule hii na tupo katika sehemu ya mihemko, na leo nitakuwa najumuika nao kufanya kitanzandimi. Kitanzandimi chenyewe kinasema, kwenye kata ya mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata takataka. Twende kazi, anayetaka kujaribu.
Kwenye kata la takataka, mkuu wa taka amekataa katakata taka la taka.
Naam, mwingine ajaribu.
Kwenye kata la mitakataka, mwenye kata amekataa katakata.
Na mwingine?
Rudia.
Kwenye kata ya mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata takataka.
Kwenye kata la takataka ya mikakata, mkuu wa kata amekataa katakata taka.
Ehe, mwingine karibia. Mpisheni aje mbele.
Kwenye mikata ya takataka, mkuu wa taka amekataa katakata mikata ya takataka.
Nani mwingine anataka kujaribu?
Mimi hapa.
Kwenye kata la mikatakata, mkuu wa takataka amekataa katakata takataka.
Na mwingine? Kwenye kata ya mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata takataka.
Kwenye kata ya mikatakata, mkuu wa taka amekataa katakata takataka.
Na mwingine?
Kwenye taka ya mikatakata, mkuu wa mataka. Kwenye kata la mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata takataka.
Sadakta.
Kwenye kata ya mikatakata, mkuu wa kata amekatakata mikata ya kata.
Nani mwingine anataka kujaribu kwenye kata ya Mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata takataka?
Kwenye kata ya Mikatakata, mkuu wa kata amekataa katakata takataka.
Kwenye kata ya Mikatakata, mkuu wa kata amekataa katakata takataka.
Na mtazamaji, nafikiri tumefika tamati ya kipindi cha Jahazi la Elimu. Wanafunzi wa shule ya upili ya Athi River, sijui kama kitanzandimi wamekivuruga ama kimewavuruga. Kwenye kata ya Mitakataka, mkuu wa kata amekataa katakata takataka. Ndio kitanzandimi ambacho kinatufungia hii leo kipindi cha Jahazi la Elimu. Na ungana nami juma lijalo insha Allah kwenye kipindi cha Jahazi la Elimu nikiwa nahodha wako Hadi ya Mwasio.